Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa wilaya ya Songwe Mheshimiwa Solomon Itunda ameshiriki kama mgeni wa heshima katika uzinduzi wa kampeni ya kupinga na kutokomeza utumikishwaji wa watoto kupitia mradi wa Prosper Reset. Amewataka wananchi na wadau mbalimbali kuunga mkono kwa dhati kampeni ya kupinga na kutokomeza utumikishwaji wa watoto kwa sababu ili kampeni hiyo ifanikiwe inahitaji nguvu ya pamoja.
Tanzania ni nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa na Shirika la Kazi Duniani ILO, ambapo imeridhia mikataba kadhaa ikiwemo mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za mtoto wa mwaka 1989, mkataba kuhusu ajira mbaya kwa watoto, mkataba namba 138 unaohusu umri wa chini wa mtoto kuajiriwa na mkataba namba 182 unaohusu kazi hatarishi zisizoruhusiwa kufanywa na mtoto. Mikataba yote hii inalenga kuwalinda, kuwatetea na kuendeleza haki za watoto. Chanzo cha utumikishwaji wa mtoto kipo ndani ya jamii yetu. Tatizo la ukosefu wa elimu kuhusu utumikishwaji, haki za mtoto, umaskini wa kipato na vichocheo vinavyoendelea kuathiri nchi yetu. Kwa mwaka huu, wadau wetu wa maendeleo chini ya mradi wa Prosper Reset kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu imeandaa kampeni maalum ambayo nitaizindua leo katika halmashauri ya wilaya ya Songwe, ambapo utekelezaji wake utasaidia kwa kiwango kikubwa kuongeza elimu kwa jamii na hatimaye kupunguza au kutokomeza utumikishwaji wa mtoto katika shughuli za uzalishaji wa tumbaku, madini, uvuvi na majumbani. Napenda kukiri kuwa utumikishwaji wa watoto katika wilaya yetu umekuwepo kwa kipindi kirefu na hasa katika maeneo ya uchimbaji wa madini, katika shughuli za kilimo, pia shughuli za uvuvi na majumbani, ambapo watoto wengi waajiriwa na kufanya kazi hatarishi zinazowanyima haki zao za msingi kama vile kupata elimu, malezi bora kutoka kwa familia. Serikali kwa kushirikiana na wadau imeendelea na juhudi za kupunguza hali hii kwa njia ya kutoa elimu kwa jamii, kutoa misaada mbalimbali kwa watoto walioathiriwa na utumikishwaji. Changamoto hii haiwezi kumalizwa na mtu mmoja, bali sisi sote tunahitaji nguvu ya pamoja ili tuweze kuimaliza au kuipunguza. Naomba viongozi na wadau wote tuwaunge mkono wenzetu wa mradi wa Prosper Reset kwa kutoa ushirikiano wakati wa utekelezaji wa kampeni hii ya kupinga na kutokomeza utumikishwaji wa watoto. Napenda kuwashukuru tena kunipa nafasi hii ya kuzindua kampeni hii kitaifa kuelekea kilele cha maadhimisho ya kupinga utumikishwaji wa mtoto ambapo yatafanyika tarehe 12 mwezi wa 6 2023 katika kijiji cha Gua. Nitamke sasa kwamba kampeni ya kutoa elimu kwa jamii juu ya kupinga na kutokomeza utumikishwaji wa mtoto imezinduliwa.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.